Naitwa Kamishna Msaidizi wa Uhifadhi Eva Malia, ni mkuu wa Hifadhi ya Taifa ya Arusha. Leo tumekuwa na tukio la kipekee la kitofauti kabisa ambako ni siku ya pili katika tamasha au Land Rover Festival ambayo ilianza tarehe 12 mwezi wa 10 2024. Hifadhi ya Taifa ya Arusha imeleta magari mengi ya chata moja kwa wakati mmoja. Ni kitu ambacho kwa kweli hakijawahi kutokea.
Nafurahi sana kuparticipate kwenye Land Rover Festival. Kama mnavyoona, watu wametoka Afrika Mashariki, tumekuja kama jana tumeshiriki kwenye paredi. Nashukuru Mungu kwamba tumeweza kuvunja rekodi ya dunia ile ya Guinness, lakini pia sasa hivi tuko kwenye Arusha National Park tukiweza kushare na kushiriki katika hii moment ya kuweza kuona mbuga zetu za wanyama.
Hello, mambo vipi? Leo ni siku ya pili ya Land Rover Festival na hapa tupo Arusha National Park. Niko na mwenyeji wangu hapa kutoka Imbasa Tours. Hivi Imbasa Tours and Safaris mnatoa huduma gani na gani katika swala zima la utalii?
Tunatoa usafiri, malazi, kwamba wewe ukitaka kuja Afrika, sisi tunakufanyia mipango ya kulala, usafiri.
Tuna magari ya safari Land Rover pamoja na Land Cruiser, japo hii imekuwa ni festival kwa ajili ya Land Rover peke yake. Kwa hiyo mara nyingi mgeni anaweza kuja safari akawa anasema anataka kukaa kwenye gari Land Rover ya kwenda porini. Tunamhudumia specifically kwenye gari yake aliyochagua.
Wageni asilimia kubwa mnapata kutoka wapi?
Sisi wageni wengi, nikasema asilimia 65 mpaka 70 they are from America.
Najisikia vizuri sana, ni bahati ya kipekee kuwepo kwenye tukio hili la kihistoria la kuvunja rekodi ya dunia. Kwenye hii parade nilikuja na hii gari aina ya Series 2. Haijaleta shida yoyote kuanzia siku ya kwanza jana kwenye parade mpaka sasa leo ndani ya Arusha National Park. Kwa kweli nasikia vizuri sana. Hii ni gari aina ya Land Rover Series 2 ya mwaka 1971. Rangi yake inaitwa Dipped in Honey. Kama unavyoiona ni rangi ya kipekee na ni ya petroli. Gia zake ni nne, hakuna hydraulic na haina paa, kwa hiyo tunakula upepo wa bwana.
Kuanzia jana tulikuwa tukishiriki Land Rover Festival ambayo imekuwa yenye maana kubwa na mchango chanya sana kwetu. Kwanza kibiashara tumekutana na watu wengi, wengi wanapenda Land Rover, wengine tumekaa hapa. Kwa mfano hapa nilikuwa nimekaa na wafanyabiashara wenzangu, tume close deal za mauzo. Kwa hiyo Land Rover Festival na ubunifu huu umenifanya kwa kuvutia watu wengi kuja kutusalimia kama nyie Crown Media, ambapo mmejisikia vizuri mkaja kutusalimia.
Ilikuwa ni ndoto yangu kubwa sana kwa sababu hii gari nimetengeneza almost 2 years kuweza kuifikisha hapa. Ni gari ambayo ni ya tofauti kidogo kwa sababu ilikuwa ni Land Rover Puma, lakini mimi nimefanya conversion, nimeweka engine ya X5 BMW. Kwa hiyo moto ni mbaya sana.
Hatari sana. Unawaambia nini waliokosa Land Rover Festival 2024?
Unajua mambo mengine, yani bora ukose vitu vingine, lakini ni moment ambayo ni it's a lifetime moment.
Neno moja kwa Mheshimiwa Makonda.
Makonda, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru sana kwa kuandaa hii event. Sisi ambao tuko kwenye hizi klabu za Land Rover tulikuwa tumepanga, lakini kwa nguvu yake aliyoweka kubwa amefanya ile tukio likawa kubwa sana. Kama tulivyokutana hapa, tuna ndugu zetu toka Rwanda, toka Kenya, toka Uganda, wenzetu wa Tanzania, kila mikoa. Kwa hiyo zile klabu zote zimetuunganisha, wote tumekutana pamoja. Baadhi ya watu nilikuwa siwafahamu, nimekuja kuwaona kwa macho. Kwa hiyo ni jambo ambalo lilikuwa zuri sana.
It looks like it's great fun and there's lots of them and yeah, it's very unique and different.
It's very exciting. It's lovely to meet all the lovely people. And yeah, we're having fun watching it. It's a never-ending row of cars coming. How many are there? Do you know?
Yeah, around 1,000 and above.
Wow. Gosh, that's a huge number. We don't get that in the UK.
Oh, really?
No, don't ever see that many. Not that many, no.
Arusha National Park kuja kuenjoy utalii wa nchi yetu. Utalii wa nchi yetu. Nchi yetu imejaliwa vitu vingi kwenye sekta ya utalii. Kwa hapa tuna enjoy, tumezunguka, tumeona wanyama wa kutosha, tumepata adventures nyingi kweli. Hapa tuko pembeni kabisa na ni Lake Momella. Lake Momella. Yaani tunapata upepo mzuri kabisa wa ziwa hapa, ziwa Momella.
I'm from Kenya. I mean, we've made history as East Africa, and I think we need to work together like this in the near future, and we need to make it great. We have just broken the Guinness World Book of Records. I mean, it's happening in Africa, it's happening in East Africa. Guys, what do you think?
Tumekuja kushiriki katika Land Rover Festival kwa sababu ni project ya kitalii, lakini pia ndio festival kubwa kwa sasa ambayo imemake headlines around the world. Kila mtu anajua Land Rover Festival ni nini kutoka Tanzania, na tunashukuru kuwa moja kati ya watu ambao tumekuja kuandika historia ya kuwa ndo Land Rover Festival kubwa zaidi duniani. Kwa hiyo sisi kama Ankaya tumekuja kujionea wenyewe nini ambacho kimeendelea, lakini pia ku network na wateja wetu ambao tunawategemea watakuja kule visiwani Zanzibar katika kutalii, lakini vile vile kuwekeza.
Mimi naitwa Wina Shango, ni mwenyekiti wa Land Rover Club Tanzania. Tumefarijika sana kwa hii Land Rover Festival. Imekuwa ni ndoto yetu kwa muda mrefu. Kwa hiyo hatimaye kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda tumeweza kufanikisha ndoto yetu, na tumefanikisha kwa kiwango ambacho kikubwa sana sisi wenyewe hatukutegemea. Kwa hiyo tunashukuru sana wale wote ambao wamekuja kushiriki festival na wamejionea uzuri wa Land Rover na mazingira yote. Land Rover ziko za aina mbalimbali na design mbalimbali. Kwa hiyo naona uimara wa Land Rover na Land Rover na mazingira, yani ni kama ni watu pacha. Land Rover hauwezi kumtoa kwenye mazingira. Imekuwa ikitumika kwenye utalii siku nyingi na inaendelea kutumika kama mnavyoona, mnavyofahamu kwenye mbugani Land Rover huwezi kuikosa. Kwa hiyo hii festival imekuwa nzuri sana, na naomba kuhamasisha Watanzania wote. Matamasha kama haya au safari za kwenda porini, camping, watu wengi wanaziogopa, hazina gharama kabisa. Sisi tuko hapa leo siku ya tatu Arusha National Park, tunakaa hapa, tunalala hapa, tunakula hapa, tuna enjoy maisha. Maisha Waswahili tunasema raha jipe mwenyewe. Hapa tunalala kwa shilingi 6,000 kwa siku, na chakula hapa unajitengenezea wewe mwenyewe kama vile vile bajeti yako nyumbani.
Hi guys, my name is Titi Atola. I'm from Kenya, Nairobi. Tumekuja huku kushuhudia Guinness Book of Records, yeah, being set by Land Rovers in Arusha, Tanzania. We're having a good time. Sisi tumekuja kaa tumejipanga, ukiona hapa niko jikoni napika. Tukule. I came with my people, but kila mtu ako everywhere right now. And yeah, it's been amazing. This is my first time in Arusha and I'm having a good time. Na enjoy sana. Lakini kile nimeenjoy zaidi ni vile mnaongea. Nimejikuta nazubaia tu watu wakianga wanaongea na zubaa tu, mimi nasikiza tu, lakini nasikiza pia. Sijui kama unanielewa. Yaani vile mnavyoongea it's amazing. It's I don't know. Nilikuwa nadhani najua Kiswahili but until nikafika Arusha nikasikia venye mnaongea niko like we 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 we. Girl, respect yourself girl. Ongea pole pole. Kuna wenyewe.
Kwa majina naitwa Felician Mtahengerwa, ni mkuu wa wilaya ya Arusha. Tunafurahi sana ikiwa ni sehemu ya zoezi letu la mashindano ya Land Rover Festival ambayo yamefanyika jana, lakini mashindano hayo yalikuwa na component ya siku tatu. Leo ikiwa ni siku ya pili, tumepata fursa ya kuja kutembelea mbuga zetu, mbuga yetu ya jirani kabisa ya Arusha National Park. Tumejifunza mambo mengi. Tulikuwa tujui kwamba hapa kuna mambo mazuri, lakini tumepata kupata fursa nzuri, tumeona wanyama, lakini tumejifunza experience mbalimbali ambazo kwa kweli zipo, lakini watu wengi hatuzifahamu. Na hapa tulipo ni eneo la campsite ambapo tumeshuhudia kuona baadhi ya wenzetu wamepata fursa ya kukaa hapa kwa siku kadhaa. Lakini kikubwa ambacho naweza kuambia kama serikali tumefurahi, tumeingiza fedha nyingi sana.
Magari yaliyotembelea mbuga za wanyama leo yalikuwa ni mengi. Sina idadi kamili, lakini magari yalikuwa ni mengi kwa sababu yalikuwa yanakuja mida tofauti. Lakini yatosha kusema serikali tumevuna kutokana na ujio huu wa Land Rover Festival. Ni mshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa wazo lake zuri alilobuni na kuleta mashindano haya ambayo kimsingi kwa kweli yameleta uchumi kwa wananchi mmoja mmoja wa jiji la Arusha, lakini yameleta uchumi kwa mkoa wetu na wilaya yetu ya Arusha mjini. Nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.